Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
نعم، اقرأ أيها القارئ، بارك الله فيك.
قال: التمرين الثاني: اجعل كل تشبيه من التشبيهين الآتيين مفصلا مؤكدا ثم بليغا. فكأن إيماض السيوف بوارق وعجاج خيلهم سحاب مظلم.
تمرين رقم الثاني يقول: اجعل كل تشبيه من التشبيهين في البيت من التشبيهين الآتيين، ifanye kila tashbihi moja miongoni mwa tashbihi mbili ambazo katika ubeti huu kuna tashbihi mbili, zifanye kuwa ni mufassal muakkad. Akisema mufassal anakusudia kuwa wajhu shabahi fusil wa buyin, sio madhkur, na muakkad kuwa wajhu shabahi nini, adatu tashbihi mahdhuf, mahdhufatun, adatu tashbihi mahdhufatun. Kwa zifanye mufassal muakkad, kisha pia zifanye baligh. Akasema wakaanna imadha as-suyufi bawariqu wa ajaja khaylihim sahabun mudhlimu. Wakaanna imadha as-suyufi, kana kwamba kule kumweka mweka kwa upanga, kwa panga zile, kana kwamba kumweka mweka, al-lam'an, al-imadh huwa al-lam'an, kumweka, kuwakawaka ule upanga, upanga unawaka, unamweka mweka. Wakaanna imadha as-suyufi bawariqu, kana kwamba kumweka mweka kwa panga, bawariqu ni kama umwemwe wa radi, kama umweko wa radi. Upanga unawaka kama umweko ule wa radi. Bawariqu ni kama umweko, kaanna iko hapo. Imadha suyufi mushabbah, bawariqu mushabbahun bihi. Inaitwaje hiyo? Hii ni mursal mujmal. Sasa asema ifanye kuwa maneno haya yafanye kuwa muakkad mufassal. Ondosha adatu tashbihi, weka wajhu shabahi. Kazi yako hiyo, tengeneza wewe tamrini hiyo na kuhusu wewe talib. Alafu kishamaliza hapo ifanye kuwa baligh. Sawa. Kaanna imadha as-suyufi fi dhuhurihi wa sur'ati khafaihi bawariq. Hapo tutaifanya ni mursal mufassal. Sawa. Au tuseme imadhu as-suyufi fi dhuhurihi wa sur'ati khafaihi bawariq. Tafadhali itakuwa ni muakkad mufassal. Shatri ya pili ya ubeti anasema wa ajaja khailihim sahabun mudhlimu. Wa ajaja khailihim, na kana kwamba vumbi la farasi wao, vumbi ajaja, vumbi la farasi wao. Wakaanna ajaja khailihim, imetufishwa kule kwenye kaanna. Wa ajaja khailihim, na kana kwamba lile vumbi la farasi wao, sahabu mudhlimu, ni kiwingu chenye kutoa giza au ni wingu lenye giza. Sasa tutasema ajajul khayli fi sawadihi sahabu mudhlim, waondoshe adat, itakuwa ni muakkadun mufassal. Baligh sasa itakuwaje? Imadhu suyufi bawariqu, ile sehemu ya kwanza. Ajajul khayli sahabu mudhlimu. Unaona vitu rahisi tu. Soma tamrini ya tatu.
التمرين الثالث: اجعل كل تشبيه من التشبيهين الآتيين مرسلا مفصلا ثم مرسلا مجملا. أنا نار في مرتقى نفس الحاسد ماء جار مع الإخوان.
Kwako na nafsi
نعم.
alkhafifu, lakini khafifu ilikuwa tafilati zake zinasemaje? Unajua arudhi, eh? Unajua arudhi البحر الخفيف unasema
ما حفظت يعني ما حفظت.
ما حفظت.
Sasa ukitaka kuandika hapo ufanyaje? Mfano unataka kuandika shairi hapo, ufanyaje? Warudie kwenye kitabu? Haitakiwi hivyo. Nataka ujue sasa mimi nataka kuandika, nataka nimtunge yule pale na muangalie. Tafsiri zako uko nazo, andika. Shafajua arudhi. Unajua arudhi? Itabidi siku nyingine tufanye daura ya arudhi. Katika watu 1000 tupate japokuwa watu 200 wa kuandika shairi. Sawa? Hata baadhi ya buhuri katika 16, bahari 16, 15 za Al-Khalili na moja ya Al-Akhfash Said bin Mas'ada. Sasa hata watu wakipata 5 7 za kurushia rushia maneno zile ni jambo zuri.
أنا نار في مرتقى نفس.
Nafasi, lakini nimesikia kama nafsi. Sasa nafsi itakuwa shida kidogo. Haya. Alafu kwangu kuna neno jingine katika wizani huo wa nafasi. Ana narun fi murtaqa nadhari alhasidi, mimi ni kama moto ulio sehemu ya juu katika mtazamo wa hasidi. Ana narun balighi, eh? Ana narun ay ana kannar au ana kanarin, mimi ni kama moto. Ana narun fi murtaqa nadhari alhasidi, mimi ni kama moto. Kwa kuna fi nadhari, fi murtaqa nadhari. Ndio maana niliposema nafsi, niliposikia nafsi nikasema al-khafif hii, lakini usema nafasi, sawa, nadhari, nafasi. Ana narun fi murtaqa nafasi alhasidi, mimi ni kama moto ulio sehemu ya juu katika kule kupumua hasid, au katika nafsi, katika naam, katika kupumua hasid. Ma'un jarin ma'al ikhwani, mimi ni kama maji, anaotufisha kule ma'un jarin, ay ana ma'un jarin, sawa. Kwa itakuwa ana ma'un jarin, mimi ni kama maji yenye kupita, ma'al ikhwani, pamoja na ndugu zangu, pamoja na ndugu, nikiwa na marafiki na ndugu wao wanaona kama ni maji yenye kupita, safi kabisa, niko safi, niko safi. Kwa sababu maji yanayopita yanakuwa safi zaidi kuliko yale yaliyosimama. Na ndio maana katika pepo, si pepo ziko nne, jannatani min dhahabin wa jannatan min fidda. Huko peponi kuna pepo mbili za dhahabu na pepo mbili ni za fedha. Si mnajua hivyo? Ilipozungumzwa pepo ya dhahabu akasema fihima ainani tajriyan, katika pepo za dhahabu kuna mito hii miwili ambayo inapita inatembea. Alipozungumza pepo za fedha akasema fihima ainani nadhakhatan. Unaona tofauti? Kuna katika pepo hizo mbili chemchemu mbili zinazofufurika, maji yake yako hapo hapo tu, lakini chemchemu maji fufurika tu, yale yapita hayafufurika hapo hapo. Kamsome Ibn Kathiri alivyokuwa akielezea aya hizi, sawa? Kasomeni, utaona tofauti baina ya pepo hizi na pepo hizi. Kwa hiyo asema ana ma'un jarin, ma'un jari, sio mimi ni maji yenye kupita. Kwa sababu maji yenye kupita yanakuwa safi sana kuliko yale yaliyotuama. Mali ikhwani, pamoja na ndugu. Kwa hiyo asema hapa, wewe tengeneza kila tashbihi katika tashbihi mbili zenye kufuata, tengeneza mursala mufassala, kisha tena mursal mujmal. Nikisema tupatilize hivyo kila mmoja afanye sasa hivi, muda hautaturuhusu.
Lakini nachoomba mimi, unaporudi nyumbani, hizi tamarini zote hizi wewe zikalie, uzifanyie tahlili bila kuangalia kitabu. Wakati wa kufanya mudhakara, fanya wewe mwenyewe, weka daftari lako uangalie mushabbahu yuko, mushabbahu bihi yuko, hadatu ipo au haiko, wajhu shabahi uko hauko, hivyo hivyo fanya tamarini hizi. Alafu baadaye kama una dalilu albalaghati alwadhiha utarudi kuangalia majibu ambayo yamewekwa na almuallifan. Soma inayofuata.
قال رحمهم الله: التمرين الرابع: اجعل التشبيه الآتي مؤكدا مفصلا ثم بليغا، وهو في وصف رجلين اتفقا على الوشاية بين الناس كشقي مقص تجمعتما على غير شيء سوى التفرقة.
Pia pana mfano mmoja tu. Anasema katika tamrin raqm rabi, ij'al at-tashbih al-ati muakkadan mufassala, ifanye tashbihi ifuatayo kuwa ni muakkad mufassal, yani tashbihi ambayo haikutajwa adatu tashbihi lakini umetajwa wajhu shabah, kisha pia uifanye kuwa baligh. Wa huwa fi wasfi rajulaini ittafaqa ala alwishayati baina an-nas, nayo yuko katika kusifu tashbihi hii, yuko katika kuelezea na kuwasifia watu wawili walioafikiana juu ya kuwafanyia umbea watu, kuwafitini watu. Wishaya aliushatu, wale ushatu ni wale wambea wale wanaotembea kufitini watu. Anasema hivi, awaambia kashiqai miqasin tajamma'tuma ala ghairi shay'in siwa tafriqa. Kashiqai miqasin ni kama pande mbili za mkasi, nyinyi mliokusanyika wawili, nyinyi mlivyo ni kama zile pande mbili za mkasi. Tajamma'tuma, mmekusanyika, ala ghairi shay'in, pasi na kitu chochote, hamna lolote la maana mnalolizungumzia, siwa tafriqa, isipokuwa ni kufarikisha. Mkasi ukikutana hivi achana, weka nguo pale, mjaribu, chukua mkasi afu weka kanzu yako alafu pitisha, fanya chwap, utaona imegawanya hivi. Kwa hiyo nyinyi mmekutana kwa ajili kugawa, kama vile pande mbili za mkasi, zikitengana hazifanyi kazi, zikikutana zatenganisha. Kashiqai miqasin tajamma'tuma ala ghairi shay'in siwa tafriqa. Kashiqai miqasin tajamma'tuma ala ghairi shay'in siwa tafriqa, nyinyi ni kama pande mbili za mkasi. Kwa pale mushabbahu mahdhufun lililmi wa hadfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma. Sawa. Kwa hiyo aliposema kashiqai miqas, ina maana ilikuwa mushabbahu ni antuma kashiqai miqas, nyinyi wawili ni kama pande mbili za mkasi, tajamma'tuma, mliokusanyika, ala ghairi shay'in, si kwa jambo lolote, si wa tafriqa. Maneno mazuri hayo. Sasa mtahifadhi, najua itahifadhiwa biidhnillah. Tamrin raqmu alkhamis, iqra.
التمرين الخامس: كون تشبيهات مرسلة بحيث يكون كل مما يأتي مشبها.
Au shekhe, vipi unaje hizi baadhi ya tamarin tuziache? Ndio hivyo? Tunazo zinakula muda sana na darasa ishaeleweka au maana sawa. Kwa tusiulize ulize pana nini hapa na nini, tufanye tarjama basi, tuendelee tarjama. Sawa, soma. كون تشبيهات مرسلة بحيث يكون كل
التمرين الخامس: كون تشبيهات مرسلة بحيث يكون كل مما يأتي مشبها. الماء، القلاع، الأزهار، الهلال، السيارة، الكريم، الرعد، المطر.
يقولان. تمرين الخامس: Tamrini ya tano, Kawin tashbihatin mursalatan bihaythu yakunu kullu minhuma yati mushabbaha. Tengeneza tashbihat ambazo ni mursala kwa sifa yakunu kullu mimma yati mushabbaha, kitakuwa kila kimoja kinachofuata ni mushabbah. Tengeneza tashbihi yako, hayo maneno yafuatayo kila neno moja liwe ni mushabbah, alafu mushabbahun bihi mtafute mwenyewe, alafu hiyo tashbihi hiyo ni mursal. Almau kwa mfano tunasema almau kalmir'atu fi safai, hapo itakuwa ni mursal mufassal. Almau kalmir'ati safiya, mursal mujmal. Almau mir'atu baligh. Sasa tengeneza wewe alqila'u. Alqila'u jamu ya qal'atun, jamu ya qal'a, ngome, ngome, ngome imara kabisa, hisn min husun, qal'a, kwa jamu yake ni qila'. Al-azharu maua, alhilalu mwezi mwandamo, as-sayyara kwa sababu ni mtu wa kisasa huyu. Sayara tutasema gari, kama ingekuwa ni watu wa zamani tungesema sayara, msafara, arrakbu, sawa. Kwa hiyo tia hapo nakusudia sayara, gari. Alkarimu, mtu mkarimu, arra'du, almataru, wa hakadha. تمرين رقم السادس، عشان نسومه تندي haraka haraka. كون تشبيهات مؤكدة بحيث يكون فيها كل مما يأتي مشبها به. Sasa hapa kile kimoja kiwe ni mushabbahun bihi. Nasimun, nasimu maana yake upepo mwanana, breeze. Ma'un zulalun, maji yaliyotamu. Jannatul khuldi, pepo ya ukazi wa milele. Burju Babil, Burju Babil, jengo lile la Babil, Babylon. Durrin, lulu. Zaharatun nadhira, ua lenye kunyiritika. Lenye kunyiritika, sinafahamika kunyiritika. Nadhira, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, zenye kunyiritika, zenye kutoa nuru, kutoa nuru. Narun muqada, moto wenye kuwashwa. Albadru almutaalliq, mwezi badri, mwezi mpevu wenye kufungamana, yani umetimia ule. Wengine wanasema wenye kufanya utanga katika anga. Unajua mwezi kwa katikati tarehe 14 unafanya kama kisahani pembeni, kwa hiyo mwezi wenye kutoa nuru huo. Haya, ya saba, al-lisanu, al-malu, al-sharafu, al-abna, al-malahi. Al-malahi ndio neno jipya hapo, pumbao, vitu vya kupumbaza vile. Alatul malahi, ala za pumbao, ala za muziki zile, malahi. Aldhalilu, alhasanu, at-ta'lim, maarufu hivyo. تمرين الثامن، تمرين الثامن pana قول السبت بن التعاويذ في وصف بالطيخة، anasifia tikiti, tikiti maji, watermelon, bitikha analisifia, sio? Wabayin anwaa at-tashbih fihi, nabainisha aina za tashbihi ndani yake. Anasema hulwatu riqi halalun, hulwatu riqi halalun damuha fi kulli millah, nisfuha badrun wa in qassamtaha sarat ahilla. Tikiti lile hebu lichukue, anasema lilivyo hulwatun, sawa, hulwatu riqi, ladha ya mate. Hilo tikiti ni ladha ya mate. Halalun damuha, damu yake ni halali. Halalun damuha, damu yake ni halali.
Fi kulli milla, katika dini zote. Hulwatu riqi, hilo tikiti ni tamu ya mate, katika mate ni tamu. Halalun damuha, ni halali damu yake. Fi kulli millati, katika dini zote. Nisfuha badrun, nusu yake ni mwezi mpevu. Ile nusu ikata katikati pap, ukitazama kama mwezi hivi, badr. Wa in qassamtaha sarat ahilla, na ukiligawa vipande vipande linakuwa ni mwezi mwandamo. Asifia nini? Bitikhatun. Basi alikuwa hana kazi ya kufanya, akaona atuambie hivyo eh? Kwa maana anasema bitikha shabihatun ladhidhatu at-ta'am yajri sharabuha kaddam ولكنه دم حلال في جميع الأديان والشرائع، وهي إن شققتها نصفين كان كل نصف كأنه البدر في حسنه واستدارته، وإن قسمتها أقساما عدة كان كل قسم كأنه الهلال في شكله وصورته. Kwa kutuambia maneno hayo. Tamrinu tasi, wazin بين قولي أبي الفتح كشاجم في وصف روضتين، ثم بين نوع كل تشبيه بهما. Oanisha, linganisha baina ya kauli mbili za Abul Fathi Kushajim katika kusifia bustani mbili, kisha bainisha na aina ya kila tashbihi katika sehemu hizo. Asema waraudhin an sani'il ghaythi radin kama radiya as-sadiqu 'an as-sadiqi yu'iru ar-riha bin-nafahati riha ka'anna tharahu min miskin fatiqi ka'anna at-talla muntashiran alayhi ka'anna at-talla تكوجي الطل منتشرا كأن الطل منتشرا عليه بقايا الدمع في الخد المشوق. Kushajim huyo anasema waraudhin wa urubba sio.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.